Bwana, mambo vipi na habari mtazamaji wa Diary TV. Leo tupo mtaani tukiongea na baadhi ya wanafunzi niseme finalist ambao wanaenda kumaliza chuo kikuu kupitia masomo yao mwaka 2026. Wataenda kutuambia zaidi vitu gani ambavyo walikuwa wanatamani kuvifanya kuanzia first year mpaka wanaenda kumaliza sasa. Watupe tathmini fupi kuhusiana na masomo yao, lakini kuhusiana na maisha kwa ujumla. Wanaenda kupambana mtaani, watarudi nyumbani kwao au watabaki wakiendelea kusukuma gurudumu la kutafuta maisha wakiwa ndani ya mikoa ambao wanasomea. Tafutaji. Sasa karibu Brother Boniface, utuelezee mambo machache, na kuna watu wanatamani wasikie sauti yako, uambie vitu ambavyo natamani pia kushare pamoja nao. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Boniface Mwakiluma, mmoja wa wanachuo wahitimu mwaka wa tatu POI. Kwa kuna mipango ambayo tangia nikiwa first year mpaka sasa hivi nipo third year, ina maana mwaka wa mwisho nilikuwa nimeipangilia, lakini sijafanikiwa kwa kiwango chote. Nimefanikiwa asilimia 60 ya malengo niliyokuwa nimejiwekea, ikiwa ni pamoja ya kukusanya mtaji ambao unaweza ukaenda kunisaidia kuanzisha vibiashara vidogo vidogo huko nitakaporudi mtaani kwetu mkoani Mbeya. Sina mpango wa kuendelea kusukuma gurudumu hapa mkoani Iringa, lakini mpango wangu ni kwamba nitakapomaliza huo saizi mwaka huu wa tatu nikaungane na wenzangu nilioacha mtaani ambao tayari washakuwa na experience na uzoefu mkubwa wa biashara, tukaweze kusongesha gurudumu kwa pamoja, nami nikapata uzoefu kutoka kwao.
Okay, asante. Unafikiri ni vitu gani ambavyo vitakukwamisha ukienda mtaani, namna ya kuanza na nini? Unafikiri vitu gani ambavyo vitakukwamisha kuendelea kufanya biashara zako na vitu vingine unavyoenda kule nyumbani kwa ajili ya mapambano?
Kuna maisha ambayo tulikuwa tushayazoea ya chuo kwamba kila baada ya muda fulani unapata boom. Hilo swala linaweza likanipa tabu kwa kiasi fulani, maana akili ishakuwa yani kama ishazoea miaka 3 sio mchezo.
Yeah.
Mtu ulikuwa kwenye hiyo scenario ya kwamba baada ya muda kadhaa anapata boom, lakini sasa hizi inabidi upambane mwenyewe kutafuta hela yako ya kukidhi mahitaji yako. Na pengine kitu kingine ni kwamba ndani ya hilo boom uliokuwa unapata ulikuwa yani na zile luxury fulani hivyo.
Yeah.
Sasa akili ya binadamu huwa ina tabia ya kuzoea kitu, kwamba ulishazoea maisha fulani hivi unapata hela kiurahisi, lakini hiyo hela saizi unaenda kuipata unaipambania. Kwa hiyo kuna hiyo hali fulani ambayo itanipa challenge kama kupunguza, yani kulazimika kupunguza matumizi ambayo sio ya lazima ili kuweza kumudu na kuendesha biashara yangu vizuri.
Okay, asante sana.
Asante.
E bwana, tulikuwa na Blaza Boniface ameweza kutuelezea mambo mbalimbali ambayo pengine ameyafanya, lakini namna alivyojiandaa kwa ajili ya kwenda kupambana mtaani. Ulikuwa nami Isaac Abbas Sisala, na endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Diary TV, lakini pia nakaribisha kama unaweza ukashare, kulike na kucomment. Pia unawajibika na kuweza kufanya sisi tuendelee kukupa vitu mbalimbali, kufuatilia update zetu ambazo zinaendelea kila siku kuanzia Jumatatu mpaka niseme Ijumaa. Asante, endelea kuifuatilia Diary TV, endelea kutufuatilia popote kupitia channel zetu, kupitia platform mbalimbali ambazo tunakuwa tunazituma kufuatilia mambo mbalimbali. Asante.